Hii ni Tanganyika TV na tunakuja kuongea mawili matatu kuhusiana na issue ambayo inaendelea pale kambini Nyarugusu. Majuzi tuliona walikamata mamoto za vijana wengi, walikamata mamoto wakazibeba, na sasa hivi kuna wanapenda yani yoyote, kila mtu wanapenda kuchukua masimu za watu. Nadhani kama sio kuchukua masimu za watu, wanapenda wajue kila mtu mwenye ana simu ndani ya kambi. Nadhani kwenye hizo njia mbili. Unaona? Lakini sasa sisi wakimbizi waga tunajisahau kitu. Sasa hivi kuna election, kuna uchaguzi Tanzania ambao unaendelea. Na moja kati ya kitu ambacho Tanzania waga inafanya katika kipindi hichi, waga wanafanya vitu kama na hivyo ambavyo wamefanya hapo kambini Nyarugusu. Unaona, wanachukua vitu vya watu lakini baadaye tena watawarudishia. Kwa sababu hawataki watu watoketoke nje kipindi cha uchaguzi, kwa sababu mwisho wa siku Nyarugusu ni wakimbizi, sio wa Tanzania. Lakini tatizo yetu sisi waga tunajisahau. Sisi Wakongomani tukifika sehemu tuna pepo ya kujisahau. Tuna pepo ya kusahau kwetu ambako tunatoka, na tunataka kutuishi yale maisha ambayo tukiishi tungeishi kwetu tuyaishi ukimbizini. Ndio matatizo yetu. Tumeshajenga manyumba hapo za ajabu ajabu, tumeshajenga makanisa makubwa kubwa hapo Nyarugusu, na watu wote wanadhania kama pale Nyarugusu mtaishi milele. Sio hivyo. Pale nyinyi ni wakimbizi tu. Unaona? Kwa hiyo kama wewe ni moja kati ya watu ambao wana kidogo uwaze hichi kitu. Tanzania sasa hivi wafunge Nyarugusu, ile yote makanisa itabakia pale na bakia wa Tanzania. Ile yote manyumba zenye watu wamejenga jenga itabakia pale na bakia wa Tanzania. Kwa sababu udongo sio wa wakimbizi, ni udongo wa Tanzania. Walifunga kambi ya Rugufu pale. Walifunga kambi ya Rugufu, na yote mwenye alijenga nyumba yake pale Rugufu ilibakia pale pale, na wote wakatupa mpaka Nyarugusu. Na usione ajabu wanafunga kambi ya wanafunga kambi ya Nyarugusu. Na wakifunga mtaenda wapi? Umeshajenga manyumba za mkuu mkuu hapo kambi ya Nyarugusu. Kongo utaenda kuishi wapi? Lakini imagine kama umejenga Kongo, utaenda kufikia mwako. Tanganyika TV ilikuwa hapo. Walifungwa journalist wetu karibia mara 4. Tulilipa pesa nyingi sana kuanza, yani walikuwa wameshajua ya kwamba hawa jamaa wa Tanganyika TV, kumbe wana mshiko. Yani ilikuwa kidogo tu akisikia njaa tu wanawavamia location, wanachukua vitu vyao. Ili kuja kuna nini hivi mpaka mtoe malaki laki za hivi za hivi. Sasa mtoto wa watu ameisha kamatiwa, utafanya nini? Mara 4. Tukaona hapana, tufunge Tanganyika TV Nyarugusu, twende tuiwekeze kwetu Kongo. Nyumbani ni nyumbani. Wamechukua mamoto, masimu, labda wanaweza wakachukua masimu zenu, kwa sababu sio nchi yenu, hamko na uhuru wowote ule. Sasa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanaongea sana, Watanzania ni wabaguzi na nini. Wewe subiri na wewe uende Kongo uone venye yani kitu ambacho wanachofanya Tanzania wanafanya kwa sababu wana uhuru, ni kwao. Na wewe ukiwa Kongo utajisikia kufanya kama venye wao wako wanakufanyia kule Nyarugusu. Kwa amkeni, msizani Nyarugusu eti ni sehemu ya kuishi, eti utaishi hapo milele. Hapo wewe ni mkimbizi na utaendelea kuwa mkimbizi, na huko na hauna uhuru wowote ule kuzidi Mtanzania. Mkimbizi ananunua gari, ananunua moto, anajenga nyumba ya ajabu yenye iko na mawese ndani na kila kitu ndani. Mkimbizi. Mwisho wa siku nyewe wote pum. Jamani, amkeni, jengeni Kongo. Chochote ambacho uko unapata hapo Nyarugusu, wekeza Kongo. Nunua nyumba Fizi, nunua nyumba Baraka. Hapana Bukavu na Goma sasa hivi kwa sababu ya mavurugu za kijinga ambazo ziko pale. Lakini Fizi pale, Baraka, nunua nyumba. Utajenga pale, utakuwa na amani. Hakuna mtu mwenye atakuja kuambia wewe ni wa wapi. Kwa sababu pale ni nyumbani. Lakini Tanzania, watu wanasema eti wa Tanzania wana wabaguzi. Ni wabaguzi. Na ni wabaguzi kwa sababu nchi yao ina amani. Na wanajivunia nchi yao. Na ndio maana tunaona kama ni wabaguzi. Watanzania waga wanaulizana eti wewe ni Mkongo, wewe ni Mkongo, wewe ni Mkongo. Lakini wakija Kongo waga hatuwaulizi hivi. Kongo tunaishi nao tu salama kwa sababu hatukwagi hivyo. Sisi tumeumbwa na roho mzuri sana. Usisahau kwenu, kwa mzalendo, penda Kongo, achana na Nyarugusu.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV.
Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.